E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kuhusiana na picha hizi ambazo zinapita hapa. Ni picha mjongeo ambazo zinaonyesha wawili hawa bwana wakiwa katika penzi zito tena, wakiwa wamerudi tena katika penzi zito sana, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu. While kuna ugomvi mzito ambao umeweza kutokea hivi karibuni, na of course ilikuwa ni vita mshike mshike kweli kweli, kutokana na kuvuja kwa baadhi ya picha na video zikiweza kumuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mpenzi mwingine ambaye anaitwa Rita. Lakini baada ya hapo bwana, tunamuona Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa katika deep penzi ambalo of course limeanza kuonekana kuanzia ile siku ya show ya Jux ambayo inaitwa Night to Remember, ambayo of course iliweza kufanyika na ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo imeenda kiutofauti sana kwa asilimia kubwa sana. So kwa Diamond Platnumz na Zuchu kuweza kuonekana bwana wako katika deep love ya namna hiyo bwana, imeweza kuonekana kuna namna fulani ambayo Zuchu bwana ameweza kumove on na kukubaliana tu kwamba mtu ndiye naye basi ni mtu wa aina fulani, kwamba ni mtu ambaye anapenda kuwa na wanawake na vitu kama hivyo, so na yeye anakula kwa upande wake na huyu hao wengine naweza nikasema wakaweza kuishi naye kwa upande wake. That's why kuna jibu ambalo aliweza kulitoa katika upande wa TikTok kuweza kuvaa t-shirt ambayo iliweza kuandika kwamba "I only get apology in cash", yani akimaanisha kwamba yeye bwana anapata msamaha kwa kibunda tu, yani mpaka uweze kuweka kibunda ndipo ambapo uweze kupata msamaha kutoka kwake. So hizi ni dot ambazo umeweza kuziconnect kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Zuchu bwana ameweza kuwa na maamuzi ya faster faster hivi ya kuweza kukubaliana na situation, wakati kipindi cha nyuma tunaweza kuona bwana amekuwa ni mtu ambaye anaandika barua sana, anaziprint katika kipande cha Instagram kuweza kudai wameweza kuachana na Diamond Platnumz, na kila mmoja bwana anahitaji kuweza kumove on katika upande wake, lakini kwa hivi sasa inaonekana kama amekuwa ni mtu wa formula ya tofauti hivi, ni kama anaenda tofauti hivi kwa kiasi kikubwa sana. So picha hizi ambazo zinaonekana wako kwenye deep love bwana, ndizo ambazo zinaonyesha kwamba wawili hawa bwana bado wanaendelea wako kwenye mapenzi mazito, lakini pia hawajafikia stage ya kuweza kugombana au kuweza kurumbana kila mmoja. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na imekuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu kila mmoja bwana anakuwa na tafsiri katika namna yake, yani kama vile anahisi sometimes inakuwa ni kiki ambazo zimekuwa zikitengenezwa kuendelea kuwafanya hawa wasanii bwana kuendelea kuwa live au kuendelea kusikika siku hadi siku, na hizi kiki bwana zikiisha, watu wanaendelea kuingia kwenye mapenzi yao kama kawaida. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana na izidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. Usahau kucomment, kulike, kusubscribe wa YouTube channel kwa sababu Hot 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.